Bwana, mambo vipi? Tuko poa eh? Karibuni sana. Kama alivyosema Melvin ambaye ni business manager wangu, nimewaita hapa kuzungumza na nyinyi mawili matatu. Lakini lengo kubwa hasa ni album. Natoa album tarehe 28 ambayo kwa maana ya siku ya kesho tarehe 28 April. Album yangu inaitwa Let Love Lead. Ina nyimbo 14. Nyimbo ya kwanza ambayo tayari imetoka inaitwa Say Yes ambaye nimemshirikisha Harmonize humo ndani, tayari imetoka. Nimeshirikisha wasanii tofauti tofauti, lakini hiyo ndio kama key song ya album ambayo tayari imetoka. Nimefanya na wasanii tofauti kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, Nigeria na South Africa. Kwa Tanzania nimemshirikisha Harmonize, Ibra, kuna Fina, kuna Dayo, Lord Music, Mr. Blue, Country Wiz. Yes, hao ndio nimewashirikisha kwa Tanzania. Uganda tuna Spice Diana, tuna Jovio kutoka Kenya, tuna Bruce Melodie kutoka Rwanda, kwa maana hiyo hapo nakuwa nimekamilisha East Africa. And then tuna Singer kutoka Nigeria, tuna Skales kutoka Nigeria, tuna J Wills kutoka Nigeria, tuna Sot Young S kutoka Nigeria pia. Tuna Maudielka kutoka Ufaransa na Leon Lee kutoka South Africa. Yes, hao ndio wasanii ambao wapo kwenye albamu yangu ambayo ina ngoma 14 inaitwa Let Love Lead. Kuanzia usiku wa leo saa 6 usiku itaanza kupatikana kwenye digital platforms zote. Nadhani hilo ndio kubwa zaidi ambayo nimeleta hapa. Album itaanza kupatikana kwenye digital platforms zote, so kuanzia muda si mrefu tutashare tracklist pamoja na cover, na ikifika saa 6 unaweza ukastream nyimbo popote pale ulipo duniani. Yeah, we good to go. DJ 7 Worldwide, Let Love Lead album ambayo ni album yangu ya tatu. Yes, kuna nyimbo baadhi, asilimia kubwa album ameplay part kubwa B-Boy kutoka pale Konde Gang. Ameplay part kubwa sana, lakini kuna Sugar kutoka Nigeria ambaye ameproduce ngoma yangu inaitwa Lost in Love ambayo nifanya na Singer pamoja na Bruce Melodie kutoka Rwanda. Kuna jamaa anaitwa Gashos, producer kutoka South Africa, ameproduce nyimbo yangu mimi na Leon Lee. Kuna Gachi B ameproduce pia. Yeah, asilimia kubwa ni producers wa hapa hapa. Lakini hao wasanii ni Gashos pamoja na Sugar ndio producers kutoka nje ya nchi. DJ 7 kama mimi ni DJ, ni mfanyakazi wa Konde Gang kama DJ Official Harmonize, lakini mimi sijasainiwa kama msanii. Ndio maana hata ukiangalia cover yangu ya press au vitu vingi vingi ambavyo nilikuwa nikifanya, hauoni logo ya Konde Gang, kwa sababu logo ya Konde Gang ni kampuni ambayo inajiendesha kibiashara, siwezi kuitumia tu. So ningekuwa niko signed hapo ungekuwa unamuona Mchopa au unamuona Jembe hapa, lakini they support me 100%, na ndio maana unaona hata ngoma ya kwanza imetoka nimemshirikisha Konde Boy, na it's a blessing unajua kufanya ngoma na Konde Boy tena kwa kiwango kile. Yeah. Yeah, we all benefit. Kama msanii yoyote ambaye mimi nafanya naye ngoma, tuna split sheet ambayo anakuwa na haki zake kwenye ngoma, kwa maana ya kwenye publishing pamoja na sound record. So Harmonize pia ana benefit pia ana percent zake kwenye hiyo ngoma. Yani inapokuja kwenye mziki hapo inakuwa ni biashara, haiwezi tena kuwa kiushikaji. Yeah. Mara nyingi inakuwa kwamba tunakubaliana kufanya wimbo. Tunakubaliana, sasa kwenye wimbo unafanyikaje? Kuna wasanii ni waimbaji wazuri lakini si waandishi. So hapo tunaweza kumuita mwandishi akaandika nyimbo then tukarekodi. Kuna wasanii wengine ni mwandishi mzuri tu, mkishakubaliana kufanya wimbo tunakubaliana tuimbe side gani ya nyimbo. Kwanza tuweze ikapigwa kwanza beat, kwa sababu huwezi kusema tunaimba heartbreak song na kati hujasikia hata beat yenyewe itakuwaje. So producer kwanza anapiga beat, msanii akisikiza anaona hapa ni kitu gani, message gani tunaweza tukadeliver. So tunashirikiana. Okay, kwamba kwenye beat ya hivi nadhani tukideliver tunaimba mapenzi labda kuhusu ndoa, kuoana, tunaimba heartbreak, tunaimba kupenda sana ama engo gani. Tukishakubaliana kwenye hiyo ndio sasa tunakuja kwenye uandishi, either kuna mwandishi ama msanii mwenyewe anaimba, lakini idea ya beat Mara nyingi huwa inatoka kwangu. Yaani mimi huwa nampigia producer nasema tutengeneze mziki wa aina fulani. Tukishatengeneza hiyo beat ndio namfuata msanii, bwana na beat yangu hii hapa ni noma sana, au nakuwa na beat tatu. Hebu kama tuone kama tunaweza tukapata kitu chochote kwenye akisikiliza anachagua moja hapo. Yaani 95% ya nyimbo ambazo mimi nazifanya, idea ya beat inatoka kwangu. Inatokea mara chache sana, unaweza ukaenda na beat na kila kitu, then msanii anasema da jamaa, kuna jamaa fulani alinitumia beat, kama iko na mimi tusikilize, nadhani tunaweza tukafanya kitu. Mkishakubaliana, mimi sasa ndo narudi kwa producer sasa kuhusu kuimiliki hiyo beat, kulipia na vitu kama vingine kama hivyo. So mara nyingi tunashirikiana. Kuna wasanii ambao si waandishi, kuna wengine ni waandishi, lakini nyimbo yoyote ambayo mimi inahusiana na mimi nashiriki kwenye kuitengeneza kwa 90%.
Okay.
Sio kwamba tunataka kumuondoa ama tunafanyaje. Unajua kuna untold stories zinatokeaga sana kwenye sessions, studio sessions nyingi sana, ni vile tu watu hawasemi. Mimi nikikuuliza hapa nyimbo ya Mboga Saba utaniambia ni Mr Blue featuring Alikiba, lakini kuna sauti ya kike pale kwenye chorus, lakini uono kwamba ni Mr Blue featuring Alikiba. Nikikwambia nyimbo ya Naogopa ya Mario utaona ni Mario featuring Harmonize, lakini pale kuna sauti ya kike kwenye bridge kabla ya chorus kwenye verse ya Konde Boy, lakini hujasikia huyu mtu ametajwa. So inatokea kwenye nyimbo nyingi sana, mnakuwa studio labda mnahitaji Harmonize au kuna sauti ya kike mnataka ipite chini sound isikike vizuri. Mtu saa nyingine hamjapanga tu na msanii amekuja kwenye session zako naambia naomba tupigie hii hapa. Ukiuliza wasanii wengi hiyo wanajua. Kwa hiyo hata hiyo kuto kumtaja sana ni kwa sababu mimi mwenyewe binafsi kuna nyimbo ambayo inaitwa Tuna Shine ya P-Funk, Rapture pamoja na Comboy. Mimi ndio nimefanya intro, lakini ukiangalia nyimbo utaona ni Bongo Records, Rapture pamoja na Comboy. Mi yani zile zinaitwa addition vocals. Haupewi credit kama umeshirikishwa.
Esma alikuwepo na
Wakati nyimbo inatoka, mimi niliandika vizuri sana namna jinsi ambavyo hii nyimbo ilipatikana. Niliandika vizuri kwamba ilikuwaje, kwamba ilichukua kama karibia miezi miwili kupatikana ule wimbo, na siku ambayo Konde Boy anarekodi, yani tulichagua beat kwamba tufanye kwenye beat, mimi nikachimba zangu nyumbani.
wewe hukuwepo.
The next siku tunakutana asubuhi, Jima ananiambia bwana, jana nimewabonge moja la ngoma. Kwa hiyo mimi hata Esma hapo alivyohusika mimi sikuwepo.
Kwa hiyo wakati ngoma inaandaliwa Say Yes 7 wewe hukuparticipate kwa 100%.
Harmonize ni genius kwenye uandishi, you know that. Hakuna kitu ambacho unaweza kumshauri. Sasa umshauri Messi jinsi ya kufunga, au sio?
Baada ya kusema yale mtandaoni ulimuuliza na akasemaje?
Esma kuonekana katika
Naam?
Kwamba alisema Esma yupo kati ya zile sauti.
Yes.
Wewe hukujua mpaka Harmonize anakuja kutangaza mitandaoni au ulikuwa unajua?
Aliniambia kwamba bana hapa kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Esma kaweka maneno mawili matatu hapa.
Ah, okay.
Naam.
Jibu ulikuwa unataka hilo.
Yes. Yeah, yeye kama yeye mwenyewe amesema na huo ndio kweli.
Alishia tu Esma, kuendelea Esma Platnumz.
Naam.
Alishia Esma tu.
Akumalizia Esma Platnumz, alisema Esma.
Kwa hiyo alishirikisha ni Esma ama ni Esma Platnumz?
Ni rafiki yake ambaye anaitwa Esma. Sasa sijui kama ni Platnumz.
Yake na Harmonize.
Yeah, mimi studio kwa kweli sikuwepo. Ulikuwa usiku wa manane, usiku mkubwa. Naam.
Hivyo bana iliingizwa
Mimi nilikuwa nyumbani. Poshi mimi ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu, tumekuwa tukisapotiana. Kama mnadhani mliwahi kuona tumefanya event kubwa sana ya Chapati pia. Amekuwa ni mtu ambaye ni mshikaji wangu sana. So ni hivyo, unajua Bongo wakikuona una role na mtoto mzuri wanajumlisha kwamba kwa namna yoyote ni mpenzi wako. Lakini mimi ni mshikaji wangu na tunapiga sana story, tunataniana. So hata Konde Boy kuhusisha ilikuwa ni katika hali ya utani, kwa maana ndio mtoto wa kike ambaye ananiona mimi na roll naye sana. Lakini hatuna mahusiano yoyote na ni mshikaji wangu kama ambavyo niliwahi kuwa na washikaji zangu huko wengine. Yeah. Yeah. Hicho chombo cha habari ulichokitaja ndugu mwandishi hakijawahi kupiga nyimbo yangu yoyote. Kwa hiyo hata mimi na formula moja kwamba mimi na wewe nikatae wewe, mimi sikukatai, si ndio? So meneja wangu mimi anatuma nyimbo kwenye radio stations zote zote, media zote anatuma, na hata akialika media, tulisema media zote zinakaribishwa, sio? Kwa hiyo ukikataa ni wewe, sisi hatuna tatizo. Akiamua kupiga ni sawa, asipopiga alhamdulillah, tutapiga huko tunakokubalika. Kwa hiyo sijaitarget hiyo, ni kwa sababu logo ya Konde Gang jamani, inalipa TRA, inalipa, inajiendesha kibiashara, ina watu wake, imesainiwa. Ibra ndo msanii ambaye amesainiwa na Konde Gang pamoja na Harmonize mwenyewe. So mimi nikija kusainiwa kama artist, nadhani mtakuwa mnaona logo ya Konde Gang. Okay, unajua kufanya mimi na Konde Gang kuna, unajua mimi kidogo iko tofauti kwa sababu mimi niko Konde Gang.
Kuna watu ambao wanaweza kufanya kazi na mimi kwa sababu tu mimi ni mshikaji wake na harmonize anafanya kazi na Konde Gang. Kwa hiyo inanipa urahisi. Kuna watu ambao wanakutana nao inawezekana bila Konde Gang mimi singekutana nao. Labda umesafiri umeenda Marekani, umekutana na producer huyu, umeenda Nigeria, umekutana na msanii huyu. So inakuwa ni rahisi, lakini pia ni vizuri sana kuamka unawaza kitu chako mwenyewe ambacho wewe unakifanya, kwa sababu nikisema kwamba nisubiri mpaka nisainiwe Konde Gang mimi ndio nifanye kitu kidogo, nitachelewa sana au nitashindwa. Harmonize pia ananisaidia sana, nikwambie kitu. Unaweza ukawa unamtafuta Bruce Melody au mpate kwenye simu, lakini ukimwambia Konde Boy ampigie itakuwa ni rahisi sana. Ambia yo my DJ ana ngoma yake anaomba uweke verse. So Harmonize amekuwa akinifanyia hizo nyingi nyingi sana na zinanisaidia. Kuhusu kufanya kazi mwenyewe, ni muziki unahitaji hela, bila hela pesa kwa kweli uta struggle sana sana sana, na inawezekana kwa muziki ambao mimi naufanya ningekuwa na investment kubwa, ningekuwa nimefika sehemu kubwa sana, kwa sababu una shoot unafanya nyimbo, labda kuna nyimbo ambayo inaitwa Butterfly kwenye album yangu, kuna Spice Diana, kuna Fina na kuna Maudielka. Unataka kushoot video, mmoja inabidi atoke Ufaransa, mwingine atoke Uganda, afu Fina yuko hapa. Hebu niambie huo msamba wake mzee wangu, kuwasafirisha wote wafike hapa na washoot hiyo video. Unaona karibia kuna kama dola 15,000, dola 20,000. Umeelewa? So kidogo bila hela inakuwa ngumu, lakini tunafanya kwa sababu tunapenda, maybe italipa huko mbele. Tuendelee kutusupport jamani, muendelee kutusupport ndugu waandishi wa habari. Tunatoa mpaka shilingi. Siwezi kumchagulia, siwezi mimi Konde Boy akiwa yoyote tu ni shemu lake. Tunaondoka yoyote yoyote. Mimi kwangu ni sawa tu, awe Esma, awe mama na, awe Kajala arudi, awe Sara arudi, awe Wolper arudi, yoyote yule. Mimi akirudi alhamdulillah tunaondoka. Yeah.
Yo man, brother, thank you so much for your time. See you next time.